Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na baraka juu ya yule aliyetumwa kama rehema kwa walimwengu wote, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wake na masahaba wake. Karibuni sana MARAFIKI wetu kwenye kipindi chetu cha tano cha programu yenu MAWAZO. Kisha leo tutazungumzia kuhusu fadhila za kusoma Quraani tukufu. Fadhila za kusoma na kuhifadhi Qurani katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zifuatazo ni baadhi ya fadhila za kusoma na kuhifadhi Qurani zilizotajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja, aliye bora kabisa ni ambaye anajifunza na kuifundisha Qurani. Imepokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema katika maana yake, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qurani kisha akaifundisha.
Pili, anayesoma kwa mashaka hupata thawabu mara mbili. Imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, yule aliyekuwa hodari wa kusoma Qur'an atakuwa pamoja na malaika waandishi wa Allah watukufu watiifu, na yule ambaye anayesoma Qur'ani kwa mashaka na huku anajitahidi kwa kudodosa atapata ujira mara mbili. Tatu, watu wanashikamana na Qur'an ni watu bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah anao watu wa aina mbili anaowapenda kati ya watu. Wakamuuliza, ewe Rasuli wa Allah, ni nani hao? Akasema, hao ni watu wa Qur'an na ni watu wa Allah na ni makhsusi kwake, kwa maana awapendao.
Nne, kwa mfano anayesoma Qur'ani kama hurufu na ladha nzuri kinyume na asiyesoma. Imepokea kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema katika maana yake, mfano wa mu'minin ambaye anaisoma Qur'ani ni kama tunda la utruja, hurufu yake nzuri na ladha yake nzuri, na mfano wa mu'minin asiyesoma Qur'ani mfano wake kama tenda zisizokuwa na hurufu lakini zina tamu.
Tano, anayeisoma Qur'an hupata thawabu kwa kila herufi anayoitamka. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema katika maana yake, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atapata hasana moja, na kila hasana moja ni sawa na thawabu 10. Wala siseme alif lam mim ni herufi moja, bali alif ni herufi moja na lam ni herufi moja na mim ni herufi moja. Mfano wa idadi za thawabu hizo za kuisoma kwa kila herufi ni kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ina herufi 19. Kwa hivyo 19 zidisha 10 ni sawa na thawabu 190. Na thawabu hizo utazichoma kwa chini ya dakika moja. Sioze basi pindi utakaposoma ukurasa mmoja wa Qur'an au sura nzima ya Qur'an au juzu nzima, au je, thawabu ngapi utazichuma pindi ukihitimisha kuisoma Qur'an kila mwezi?
Sita, anayesoma Qur'an itakuwa ni shafia au kiombezi siku ya Kiyama. Imepokelewa kutoka kwa Abu Umaima radhiyallahu anhu kwamba nimemsikia Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema katika maana yake, someni Qur'an, kwani itakuja siku ya Kiyama kuwa ni shafia kwa sahibu yake. Saba, Qur'an humnyanyua mtu daraja ya juu na humzalilisha asiyeandamana nayo. Umar radhiallahu anhu amesema, ama hakika nabii wenu amesema katika maana yake, Allah atawanyanyua baadhi ya watu kwa kitabu hiki na atawazalilisha wengine kwa kitabu hiki.
8. Mwenye kuhifadhi Qur'an na kuifanyia kazi atapandishwa daraja za Janna.
Imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiallahu anhuma kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, huambiwa sahibu wa Quran, soma na banda juu daraja za janna, na uisome kwa tartil ipasavyo kwa hukumu za tajwid kama ulivyokuwa ukiisoma ulipokuwa duniani, kwani makazi yako ni pale utakapofika katika aya ya mwisho utakayoyaisoma.
9. Wanaosoma na kujifunza Qur'an huteremka malaika kuwazunguka kwa utulivu na rahma. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema katika maana yake, hawakusanyiki pamoja watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakisoma kitabu cha Allah na wanafundishana baina yao, ila huwateremkia utulivu na hufunikwa na rahma, na malaika huwazunguka na Allah anawataja mbele ya malaika aliyokuwa nao. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hizo ni baadhi ya fadhila za Qur'an zilizotajwa katika Sunna. Na hapa, watazamaji wapendwa, kipindi chetu chamalizika leo. Tutakutana nanye kipindi kijacho. Kwahereni